Kipaa. Wewe sikia, ana kipaa yule jamaa sana, sema naye hapo hapo.
Yaani sikiliza, yani leo unasema unasema kweli?
Acha. Ah.
Mwanafunzi au?
Jamaa hivi ana mwanafunzi mwenyewe ana begi ya daftari mkononi.
Yaani maana kwamba katoka shule.
Baba hii, nipo zangu pale na chati. Nimepita pale wapo wamekaa.
Sasa nitaenda nikapige mtu ngumi nyinyi. Tunaenda kuua mtu.
Sikia, sikia. Wewe nenda, mimi sifiki huko.
Au sio?
Mimi sionekani, wewe nenda.
Hiyo haina noma. Mimi hapa ndo komando. Yaani mimi hapa ndo komando. Hilo halina shida.
Nenda, nenda watakimbia.
Hilo halina shida.
Nenda watakimbia.
Usi mwanafunzi wewe.
We.
Afande, kuna nini tena?
Njoo hapa chini. I say. Njoo hapa chini. Na mwanafunzi njoo hapa. Baba mtu mzima kipala kinang'aa hivyo unatembea na mwanafunzi? Wewe. Ehe.
Askari vipi?
Huyu si mwanafunzi?
Mwanafunzi huyu? Huyu mimi mke wangu bwana.
I say, wewe unautana na mimi au unautana na serikali?
Tatizo liko wapi? Huyu ni mke wangu bwana.
Huyu anakuwaje mke wako uniform ya shule, daftari, soksi, kiatu, paka na begi? I say baba, usitake kuchezea serikali.
Askari, huyu mimi mke wangu.
I say. Yaani unabishana na serikali hivyo huku umedita kabisa kipala iko kinawaka kama uwanja wa ndege. Baba unijui. Yaani wewe mimi lazima nikupe.
Afande, naomba unieleze ni kifungu gani ambacho kinasema kwamba ukikuta mtu na mke wake wakamatwe waende jela?
Unasema? Kifungu?
Ndio. Mimi huyu ni mke wangu, nimenukuu maneno ya mheshimiwa alisema kuwa ukipenda mwanafunzi basi kamshonee sare mke wako avae zile sare kama za shule. Kwa hivyo mimi hivyo ndio unaposema wewe ndio jibu.
Wewe umemshonea huyu.
Nimemshonea mke wangu sare na ndivyo amependeza na nampenda hivyo mwenyewe nampenda.
Ah, sema Blai wewe.
Askari vipi?
Ana maana kwamba huyu ni mke wako huyu.
Huyu ni mke wangu bwana, nimemshonea sare ili apendeze kama wanafunzi. Mimi napenda wanafunzi bwana.
Kwa hiyo mwanangu unaniambia huyu ni mke wako huyu.
Huyu mimi mke wangu bwana.
Sasa sawa mke wako. Huku kwenye mapagala huku, mauchochoro hayo mapango kama ya Kivietnam huko. Ulikuwa unaenda naye kufanya nini huyu sijui mwanafunzi sijui mke wako? Ulikuwa unaenda naye kufanya nini sasa? Sikia.
Huyu hapa mke wangu yani alikuwa amejisikia haja ndogo. Sasa nimeona kwamba nyumbani ni mbali, ndio maana nikamwambia kuja kujisaidia hapa, niko namtafutia mazingira ya kutengeneza mazingira ya kufanya nani, si unajua? Mtoto wa kike huyu.
I say. Kondo hivyo baba.
Mke wangu huyu.
Basi sawa.
Mke wangu twende bwana. Kwa mwangalifu bwana, wewe vipi?
Ah, haya bana. Ah. Sasa I say mheshimiwa alizungumza kauli mbaya sana. Sasa hii issue sasa hapa mimi kwa mfano mimi hapa nafanyaje? Nimeshaenda kweli nimekamilika. Niko ngingingi nganga ngani bado mtu ngumi za shingo za roho. Alafu mtu mheshimiwa mwenyewe anasema eti kwamba ukiona mwanafunzi amependeza sana, basi mshonee sare mkeo. Sasa huyu kamshonea sare kampa na begi. Ah. Hapa sina mimi jipya. Hapana hapo.